Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ilichokifanya Wydad msimu uliopita kwa Yanga ikimsajili kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki inataka irudie tena, na safari hii imeipiga hodi klabuni hapo kuulizia uwezekano wa kumchukua Maxi Nzengeli. Taarifa zinabainisha kwamba Waarabu hao wamefanya mawasiliano na wasimamizi wa Maxi wakionyesha nia kumtaka kiungo huyo kwa ajili ya msimu ujao. Mtoa taarifa alisema Maxi bado ana mkataba na Yanga wa mwaka mmoja, hivyo wasimamizi wake wameitaka klabu hiyo kuwasiliana na uongozi wa Yanga ili wafanye mazungumzo ya kukamilisha dili hilo kama watakubaliana. Nikimnukuu amesema Maxi anatakiwa Morocco. Wale Wydad walikuja na kuuliza juu ya mkataba wake, tukawaambia bado ana mkataba na klabu yake ya Yanga. Unajua msimu uliopita aliongeza mkataba hapo. Lakini aliendelea kusema kuwa tuliwapa namba ya mtendaji mkuu wa Yanga ambaye ni Andre Mtine, wawasiliane nao. Sisi hatuna shida kama Yanga itakubali kufanya biashara. Hivi karibuni meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alisema suala la mustakabali wa wachezaji katika kikosi hicho itafahamika mwisho wa msimu na benchi la ufundi litawasilisha ripoti itakayoonyesha nani anastahili kubaki na nani aondolewe kutokana na mahitaji yalivyo. Pia ishu ya kuuza au kutokuuza mchezaji itaangaliwa ofa kama wamekidhi na uwezekano wa kumpata mbadala wake. Huu ni msimu wa tatu kwa Maxi kuitumikia Yanga akisalia na mkataba mwaka mmoja, lakini tangu atue ndani ya kikosi hicho amekuwa akipata nafasi wakati wote licha ya makocha kubadilika. Mkongomani huyo mwenye uwezo wa kucheza eneo la kiungo mshambuliaji akitokea pembeni sambamba na beki, msimu huu katika mechi 25 ambazo Yanga imecheza za ligi kuu bara hajakosa hata moja, huku zote akianza kikosi cha kwanza. Nyota huyo aliitwa Yanga Julai 2023 akitokea AS Maniema ya kwao DR Congo. Katika msimu wa kwanza 2023-24 alifunga mabao 11 kwenye ligi, kisha uliofuata wa 24-25 akapachika 6 na asisti 10, huku wa 25-26 ameshashiriki kwenye mabao 10 akifunga matano sawa na asisti. Ikumbukwe Waarabu hao kutoka Morocco walimchukua Aziz Ki wiki kadhaa kabla ya msimu uliopita 2024-2025 haujamalizika na kumpa mkataba wa miaka 2 huku akijumuishwa kwenye kikosi kilichoshiriki kombe la dunia klabu nchini Marekani. Wydad ilivutiwa na Aziz kutokana na rekodi zake za msimu 2023-2024 alipomaliza akiwa mfungaji bora wa ligi kuu bara akiwa na mabao 21, lakini alipoenda huko hakuonyesha makali yake, akauzwa kwenda Al Ittihad ya Libya iliyopo sasa. Akiwa Wydad, Aziz Ki aliitumikia kwa kipindi cha takriban miezi 7 akifanikiwa kucheza mechi 7 za ligi na kufunga bao moja. Hebu niambie maoni yako hapo chini, unadhani Maxi Nzengeli akienda huko Morocco akienda kutumika chini ya kikosi cha Wydad anaweza akaendelea kushine kama vile ambavyo anafanya sasa hivi akiwa Young Africans, au aangalie nafasi ya kuendelea kusalia hapo hapo ndani ya kikosi cha Yanga? Lakini vipi kwa kikosi cha Young Africans, bado kinahitaji huduma kwa Maxi Nzengeli kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho, au utakuwa na wakati mzuri wa kumruhusu aendelee na maisha mengine, ikizingatiwa pia amebakiza mkataba wa mwaka mmoja pekee? Andika comment hapo chini, alafu nenda katufuatilie PMTV kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV Tanzania. Usisahau kwenda kwenye website ya pmbet.co.tz, kwani huko unaweza kuweka ubashiri wako na kuwa nafasi ya kujishindia Toyota ST kila baada ya wiki 5 kupitia promotion ya Super Royal Sports. Mimi naitwa Just Julius Credit Mwanaspoti kwa taarifa hii.